KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Serikali imeendelea kuchukua hatua za kuboresha elimu ya ufundi stadi nchini kwa kuanzisha mfumo wa kisasa wa kidijitali utakaowezesha wananchi kupata mafunzo kwa urahisi zaidi bila kuzingatia mahali walipo. Akizungumza katika hafla maalum, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA CPA Anthony Kasore amesema kuwa mfumo huo mpya utawapa fursa Watanzania kujifunza kozi mbalimbali kupitia simu zao za mkononi, hatua itakayoongeza upatikanaji wa elimu kwa watu wengi zaidi. Amefafanua kuwa ubunifu huo unalenga kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira na kuwajengea vijana ujuzi wa kuhitajika katika soko la ajira la kisasa, huku akirahisisha pia upatikanaji wa mafunzo kwa gharama nafuu. Aidha, amesema kuwa serikali inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kuwa elimu ya ufundi stadi inakidhi viwango vya kimataifa na kuendana na mahitaji ya teknolojia ya kisasa. Hatua hiyo imepokelewa vyema na wananchi, huku wengi wao wakiamini kuwa mfumo huo utasaidia kuongeza ujuzi na kuibua fursa mpya za ajira na kujiajiri kwa vijana nchini. Hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.